Praise the Lord. We thank God for this morning, for giving us an opportunity to be in His presence. He is God and He remains to be God. We welcome you wherever you are to join us in the service and to continue worshiping the Lord together with us. Wherever you are, wherever you're seated, wherever you are watching from, we are trusting the power of God will touch you. And His presence is just there with you. He says, His word says His presence, where two or three are, is already there. And so we trust that Lord will touch you in the mighty name of Jesus. I will just lift up your hand as we give Him worship and we give Him adoration in the mighty name of Jesus. Father, we worship you and glorify your name. We give you praise and we give you honor. We exalt you because of who you are. You deserve our worship this morning. You deserve to be exalted this morning. You deserve to touch your people this morning. Oh, King of glory, Lord of lords, we give you adoration. Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Unastahili sifa na heshima na utukufu yote Bwana. Wewe peke yako ndio Mungu mwenye nguvu. Wewe peke yako ndio Mungu mwenye uwezo. Wewe peke yako ndio Mungu mwenye mamlaka. We worship you, King of Kings. We worship you, Jehovah Jireh. We worship you, our Lord. We worship you, Jehovah Yahweh. We worship you, Yahweh. We worship you, Jehovah. Hakuna kama wewe Bwana wa Bwana. Hakuna kama wewe Mfalme wa wafalme. Hakuna kama wewe Mungu wa majeshi. Even in this situation, you deserve our worship. Katika hali zote wewe unastahili Bwana. Katika hali zote wewe ndio unastahili kuabudiwa. We worship you, Lord. You are wonderful. You are worthy to be praised. You are worthy to be glorified. For you are the Most High God. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful, Lord. You are wonderful, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We glorify your holy name. This morning, you are wonderful, Jesus. You deserve our worship. We give you glory, Lord. We adore your name. We adore your name. We adore your name. We adore your name. For there is none like you, Lord. You deserve our worship. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, our Father, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, You are worthy. It's not like you, our Father. There's no one like you, Jesus. You declare you are wonderful. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are. Hakuna kama wewe Bwana. Unastahili Bwana wa Bwana. You are worthy. You are. We declare how wonderful you are this morning, O God. We declare the awesomeness of your name. We declare the exalted of your name, O Jehovah. We declare how wonderful you are, Lord. We declare how powerful you are, Jesus. We declare how awesome you are, our Father. Hakuna kama wewe Bwana wa Bwana. You are worthy, you are worthy, you are worthy. You are worthy, you are worthy, you are worthy. You are the Most High, Jesus. Hakuna kama wewe Bwana wa Bwana. Unastahili sifa na heshima ya mioyo yetu. You are worthy, you are worthy, you are worthy. Rebebozi alalabose kataya, rimazeketaya lebosaya. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. Hakuna kama wewe Bwana wa Bwana. Unatawala milele, mfalme wa wafalme. Kwa kila hali you are wonderful. You are worthy. Jesus. You are the Most High God. You are wonderful, our Father. Hata siku ya leo wewe ni wa ajabu. Wewe wastahili Bwana. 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 Wewe peke yako wastahili Bwana. Unastahili Bwana wa Bwana. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. We call you the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. Only you, only you, only you the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. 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 You are, you are, you are. You are the Most High. You are the Most High. Hakuna kama wewe Bwana wa Bwana. Hakuna kama wewe Bwana wa Bwana.
High. Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah Shalom is your name. You are, you are, you are. You are the Most High. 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 Ikatarabosia. Ikatarabosia. Rabosia katara. Rikatarabozia. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani mkuu kama wewe Bwana? Ni nani mkuu kama wewe Mfalme wa Falme? We call you the Most High Jesus. We call you the Most High. In our ministry, you are the Most High. In our families, you are the Most High. In our homes, you are the Most High. In our nation, you are the Most High. In the world, you are the Most High. Among the brethren, you are the Most High. Among our sisters, you are the Most High. Among everyone of the nation, you are the Most High. In our churches, you are the Most High. You declare you the Most High. We declare you the Most High. You remain to be Jehovah. You are Jehovah. You are the Most High, Jesus. You are the Most High. You are the Most High. You remain to be the Most High. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Ndiyo maana tunakuabudu Bwana, maana unabaki kuwa Mungu mkuu. Ndiyo maana tunakuheshimu Yawe, maana unabaki kuwa Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu Bwana. One more time, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu. We exalt you, Jesus. You are the Most High God. We exalt you, our Father. You are the Most High. You are the Most High. We bless your name. We exalt your name. For you are the Most High, Jesus. There is no one like you. There is no one like you, Lord. You are the Most High. You are the Most High. You are the Most High. You are the Most High.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi wewe, haufananishwi na kitu.
Your holy name. We lift up your name. Your name is highly lifted up in this place, in our life, in our nation. Your name, the name of Jesus, is highly lifted up. Father, we thank you. We bless your name. You are loving God. We honor you today. We bless your holy name. Thank you for loving us. Thank you for loving us, Lord. Thank you for the forgiveness of our sin. We thank you for giving us your Son, Jesus Christ. And as the Bible says, when we pray through this name, the name of Jesus, you hear our prayer and you answer our prayer. Thank you, Father, because of Jesus, our Savior, our Redeemer. And through this name, the name of Jesus, the name that is above all other names, we are redeemed. Thank you because through this name, the name of Jesus, we have everlasting life. I thank you because through this name, the name of Jesus, we are healed in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord, we bless your name because of Jesus. And through Jesus Christ, we are rich. Poverty is not our portion. Thank you, Jesus, Son of the living God. We give you praise, we give you glory. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you. God bless you, worship team. Thank you for that beautiful session of worship and praise. The Lord bless you. The Lord keep you. It's a blessed morning to hear the word of God and to share the word of God. And it is my joy to share the word of the Lord. I want to share a message entitled God's Formula. God's Formula. Hili ni neno ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na ni neno ambalo limenisaidia sana nyakati kama hizi, na ninaamini ya kwamba neno hili litakuwa la baraka katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Ni vyema kuweza kujua kwamba nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo ni za hatari, ni nyakati ambazo ni nyakati ngumu sana. Na kwa hivyo wakati kama huu watu wengi, na hasa even the Christians, what they need ni jawabu, the answer, answers of life, answers of your problem, answers of tomorrow. Lakini ni vyema kuweza kujua kwamba the best teacher does not give answers to a student, but he teaches and give formula. John chapter 13, John chapter 13 and verse 13. You call me teacher and Lord, and rightly so, for that is what I am. And also John chapter 3 and verse 1 and 2. Now there was a Pharisee, a man named Nicodemus, was a member of the Jewish ruling council. Verse 2. He came to Jesus at night and said, Rabbi, we know that you are a teacher who came from God, for no one could perform the sign you are doing, even God were not with him.
The Bible defines Jesus as a teacher, and he was a good teacher. He teaches well and give his students, disciples, formulas. People of God, it is good to consider the final words of Jesus Christ and his last instructions, his ultimate command in Matthew chapter 28 and verse 19, King James Version. Go ye into all the world and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. People of God, ni vyema kumfahamu na kujua kwamba Yesu ni mwalimu na sisi we are his students. Na kwa hivyo Biblia inatupatia mafundisho na pia formula. Even today, Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu anazidi kutufundisha na kuweza kutupatia formula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati ambapo unakuja, kuna majira ambayo inakuja na tunakuwa katika mtihani. People of God, ni vyema kujua kwamba even right now tuko kwenye mtihani kama taifa, kama familia na kama as individuals, as a church, tuko katika mtihani. But woe unto those ambao wamezoea kuweza kupatiwa jawabu. Nakumbuka kwamba kuna mashule ambayo yalifungwa, ambayo yalikuwa yamezoea kuweza kupatia wale ambao ni watahiniwa jawabu, na haikuwa ya faida. And so people of God, wakati ambao unakuja na tunaingia katika mtihani, ni vyema kuweza kuwa na God formula. Ni vyema kuwa na yale mafundisho that you may apply. Kwa sababu gani? Ili tuwe na good results. The Bible saying in the book of 1 Corinthians chapter 1, no, 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinthians chapter 10 and verse 13. NIV, the Bible saying, no temptations has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way so that you can endure it. Katika maisha haya, katika safari hii ambayo ni safari ya imani, kutakuwa na majaribu, kutakuwa na wakati wa kufanya mtihani, lakini maandiko inasema kwamba hakuna vile ambavyo Mungu atatupatia yale majaribu ama mtihani and then baadaye akose kukupatia formula. Lazima akupatie formula ili ukaweza kupata the good result, ama ukaweza kupata ile ambao ni jawabu. Mungu hawezi kukupatia ile ambayo ni exam ama test, Akiwa na mpango kwamba ukaweze kuanguka. People of God, our God is a loving God. And the Bible says he's a faithful God. And the Bible says he will also provide a way out. There is a way out. I declare there is a way out. And the way out is a formula ambayo Mungu atakupatia as a nation, kama kanisa. The formula ambayo Mungu atatupatia itatusaidia kuweza kutoka katika ile shida. Praise be to God. Now, what is a formula? Formula. Now, formula is a standard or accepted way of doing or making something. Najua hili jina formula tulisikia sana wakati ambapo tulikuwa shuleni na tulikuwa tunafanya maybe mahesabu. Na wakati ambapo ungepewa hesabu ungeweza kuweka ama kutumia ile formula na baadaye ungeweza kupata jawabu. People of God, there is accepted way of doing things, accepted way of getting result. Lakini matokeo yetu mazuri itatokana na kuweka ile formula ambayo inafaa katika ile maybe mtihani. I remember wakati mwingine wale ambao wako na ATM cards, na wakati ambapo unaenda kwenye zile ATM machine ama ATM booth kuweza kutoa pesa, ukiweka ile ATM kwenye ile machine, kuna kitu ambayo ile machine inakuitisha nambari ambayo ni ya siri, na baadaye unaweka namba ya siri, na kama ile namba iko sawa sawa, kuna vile machine inasema accepted, and then baadaye unaweza ukatoa. People of God, that is how it is katika hii maisha. Kuna nambari ambayo ni namba ya siri, kuna formula ambayo Yesu Kristo anatupatia, na hiyo namba ndiyo ambayo tuna apply katika situation. Hiyo nambari ndiyo ambayo tunaweka katika yale majaribu, na baadaye it is accepted na tunakuwa na matokeo. Praise be to God. Tuangalie mtu mmoja ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Jehoshaphat. Na Jehoshaphat, he was a king of Judah. In the book of Second Chronicles chapter 20 verse 1 and 4. Lakini unaweza kusoma chapter yote. But because of time, Second Chronicles chapter 21 verse 1 and 2, and maybe up to 4. I can start verse 1. Eh? Okay. The Bible saying, majeshi ya Moabu na Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni walivamia Yuda. Watu kadhaa walikuja wakamwambia mfalme Yehoshafati, jeshi kubwa limekuja kukushambulia kutoka Edomu, ng'ambo ya bahari ya chumvi. Tayari wamekwisha teka Hazazon Tamari. Hili ni jina lingine la Engedi. Yeye Yehoshafati akashikwa na woga, akamuomba Mwenyezi Mungu amuongoze. Akatangaza watu wote nchini Yuda wafunge.
Watu wakaja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda, wakakusanyika ili kumuomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Now, Biblia inatueleza kuhusu mfalme huyu ambaye ni mfalme wa Yuda. And the Bible says kwamba mji wao uliweza kuvamiwa kama vile ambavyo tunavamiwa kama taifa, kama kanisa, even as individual. And the Bible saying, wakati ambapo Yehoshafati alivamiwa, kuna jambo ambalo alifanya. And the Bible saying he inquired from the Lord. Kuna kitu moja ambayo Yehoshafati alikuwa anataka. Alikuwa anataka formula ile ambayo atatumia katika jeshi ambayo imeweza kuvamia nchi yao. People of God, tunavamiwa na mashida, tunavamiwa na magonjwa, tunavamiwa na maneno, tunavamiwa na mambo ya kila aina. But people of God, ni vyema wakati wote ambao unavamiwa, tukivamiwa, it is good to inquire from the Lord. The God may give us a formula. And the Bible tells me kwamba wakati Jehoshafati aliweza to inquire from the Lord kwa kufunga na kupitia maombi. People of God, watu wengi sana even hawataki wao wenyewe kujiombea. Kazi yao ni kupeana request. Oh, niombee. Oh, niombee. But people of God, ni vyema kuweza kutafuta uso wa Mungu. Ni vyema kuweza kuulizia from the Lord. And the Bible tells me God gave him formula kupitia Jahaziel. And verse 16, the same chapter, verse 16 of 2 Chronicles chapter 20, verse 16. This is a formula ambayo Yehoshafati alipata from Jahaziel. Kesho washambulieni. Tunaweza anza verse 13. Verse 13. Verse 13, the Bible saying, wanaume wote wa Yuda pamoja na wake zao na watoto wao walikuwa wamesimama hapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanataka wapatiwe formula. Ndipo Roho wa Mwenyezi Mungu akamjia mmoja wa Walawi aliyekuwa hapo, jina lake Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania wa ukoo wa Asafu. Yahazieli akasema, sikilizeni watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu na mfalme Yehoshafati. Mwenyezi Mungu awaambia hivi, msiogope wala msihangaike kwa sababu jeshi hili kubwa, kwa sababu ya jeshi hili kubwa, vita hivi si vyenu bali ni vya Mungu. Kesho washambulieni wakati watakapokuwa wakipanda bonde la Sisi. You may continue katika wakati wako. Lakini Biblia inatueleza vile ambavyo huyu King Jehoshaphat Mungu aliweza kumpatia formula vile ambavyo atapigana na wale ambao ni maadui.
Na the Bible says kwamba wakati ambapo huyu King Jehoshaphat aliweza kuapply the word of God na akaambia mpaka watu waende mbele wakiimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, the Bible says Mungu naye aliwapatia ushindi mkubwa sana. People of God, what we need a time like this sio jawabu, but what we need is the formula. And I know wakati ambapo tuta apply the formula, kutakuwa na result in our nation, kutakuwa na result in our life, even in the church of Christ Jesus. People of God, I want to declare today God formula in the mighty name of Jesus. Nimekuwa nikisikiliza watu wengi sana, lakini haja yao sio kuweza kutafuta uso wa Bwana, sio kuweza kuulizia Bwana tufanye nini. People of God, if the formula is repentance, what we need to do is to repent. And when we repent, there will be a good result. People of God, if the formula of your problem is praising the Lord, what you need to do is apply the formula. Praise the Lord. Give God all the glory, and there will be result in your life. There will be result in your family. Oh, praise the Lord. What I need is a formula. Kama formula ni kuweza kukiri positive, hivyo ndivyo ambavyo unastahili kufanya, ukaweza kutangaza positive, haijalishi vile mambo yalivyo. Lakini jambo moja ambalo unaweza kufanya, tangaza positive katika ile jambo. And I know very well ya kwamba kutakuwa na matokeo mazuri. And so people of God, this is the word of the Lord today, kwamba kuna watu ambao wanapitia mambo magumu sana. Can I tell you today kwamba the answer to your problem is in the formula. What you need is a formula. Apply the formula and you will have the result in the mighty name of Jesus. I can share, na naweza kusema kwamba katika kipindi hiki ambapo watu wamesema kwamba ni kipindi kigumu sana, kuna ile formula ambayo siwezi kueleza kwa sababu it is secretive to me, ambayo nimekuwa nikitumia katika majira haya, na kila mara nimekuwa nikitumia, I have seen God and I have seen results. People of God, hatuwezi kulia wakati watu wa dunia wanalia. We are disciples of Christ Jesus, and God is faithful. He gives formula to his disciples. May the Lord give you formula in Jesus' mighty name. May the Lord give you formula to your problem, to your need, in the mighty name of Jesus. Angalia Simeon. Simeon, the Bible tells me in the book of Luke chapter 5 kwamba usiku wote alikuwa kule baharini, but the Bible say hakupata hata moja. Sababu ni gani? Alikuwa anataka yale ambayo ni result, lakini hakuwa na formula. But the Bible say wakati ambapo Yesu Kristo Alikuja pale baharini, alipata zile boats zimewekwa kando, akasema nipatiwe moja, akaingia ndani. And then baadaye, kwa sababu Yesu Kristo ni mwalimu, akaanza kufundisha, akaeleza vile unaweza kuwa na matokeo mazuri. And then baadaye akauliza, ni nani mwenye hii? Na Simeoni akatokea, akaambiwa sasa nimepeana formula. Najua umejaribu usiku wote, lakini ulijaribu bila formula. Now you have the formula. Weka ndani, weka pale. Simeon akaambia Yesu, ni kweli nimejaribu usiku wote, na ni kweli nilijaribu bila your formula, but now nitaweka ndani nikiwa na your formula. And the Bible say akaweka ndani kulingana na vile Yesu Kristo akiwa mwalimu alimweleza. And the Bible tells me alipoweka ndani kulikuwa na matokeo mazuri. People of God, can I tell you today, kunaweza kuwa na bahari, kwa sababu bahari alikuwa na vitu zote za kuvua samaki. But can I tell you something? Hiyo haijalishi, lazima uwe na formula. The Bible says horses are prepared for war, lakini ushindi ni Mungu ambaye anapeana. Formula ya kupata matokeo mazuri ni Mungu ambaye anapeana. Unaweza kuwa pahali pazuri pa kufanyia biashara, lakini let me tell you, it is only God akupatie formula ya vile ambavyo utafanya biashara yako. People of God, unaweza kuwa pahali pazuri, uko sawa sawa, ufikirie kwamba sasa niko sawa, nimetosheka. There is one thing that we need. We need God's formula. And the Bible tells me, wakati ambapo Simeoni aliapply God's formula, there was good result. I want to declare good result in the church, in the body of Christ, in our nation, in the mighty name of Jesus. Apply God's formula. It's so easy. It's so easy. And people of God, I can urge you today, in the mighty name of Jesus, don't ignore those men and the women of God ambao Mungu anatumia, kwa sababu, as I said earlier, King James Version, verse 20, where we read, 28, verse 29, King James Version, kwamba maneno yake ya mwisho ambayo Yesu alifundisha ni kwamba tufundishe. We also give formula. Na wakati mwingine kuna kuwa na wajuaji. Unapata kwamba kuna watu ambao wanapitia kipindi kigumu sana, na Mungu amepeana formula vile ambavyo unaweza toka katika ile shida. Maybe formula ni maombi ya siku tano, ya siku tano, lakini anasema hapana, siwezi omba siku tano, maybe siku moja. Let me tell you, it will not work for you. Angalia Naaman. Pia Naaman kulikuwa na formula ambayo alipatiwa.
Na mtumishi wa Mungu vile ambavyo atafanya ili ukoma wake uweze kuisha. And the Bible say, hata kama alikuwa mfalme, hata kama alikuwa komanda, lazima ange apply the formula ambayo alipatiwa na mtumishi wa Mungu. Church, I want to tell you today, apply the formula ambayo watumishi wa Mungu, watumishi ambao ni wa ukweli, ambao wanatupatia wakati kama huu, even right now. And I believe what we need to do at time like this is to pray. And when we pray, God will give us answers. Praise the Lord. Mshukuru Bwana. Nyakati kama hizi, huu sio wakati wa kuomboleza, huu sio wakati wa kulia, huu ni wakati wa kumshukuru Bwana. Huu ni wakati wa kunena positive. Ni vyema apply the formula. Apply the formula. The Bible says, the righteous shall live by faith. This is how we succeed. This is how we overcome. Kwa hivyo, apply. Tumia imani wakati kama huu. The Lord bless you. The Lord keep you. And I want to declare God formula. May the Lord give you formula. May the Lord give you formula. And I want to declare there will be results in Jesus' mighty name. Let us pray. Father, in Jesus' name, we thank you. We bless your name. Thank you because you are our teacher. We thank you because of your teaching. We thank you because of the formula that you are giving to us even right now, that we seek your face, O God, our Father and our God. I want to declare the Lord, your formula will work in our life, and there will be result in Jesus' mighty name. Thank you for our nation, Kenya, our Father and our God. I want to pray even for the government of the Republic of Kenya. The Lord, they will apply your formula upon this land in Jesus' mighty name. And I say no to every demonic formula in Jesus' mighty name. I declare God formula upon our land in Jesus' mighty name. We pray and we believe. Amen. Amen. The Lord bless you. The Lord keep you safe. Amen.